Ambayo tunaifahamu ama hekima ambayo tunaipata ni hekima ambayo inatoka kwa nini? Kwa maandiko. Bwana asifiwe. Na hakika hapo jana pia tukaweza kutazama ama kuona ile ambao ni kama ni zawadi ambao wale ambao watachukua nafsi yao, ambao watachukua fedha zao. Nashukuru kwa walimu ambao wameweza kunitangulia. Tukaambiwa kwa wale ambao watachukua muda wao, wale ambao watachukua fedha zao kwa kuweza kuifanya hii kazi, hakika kuna zawadi. Na tukaweza kuangalia kwa mujibu wa Danieli 12 mstari wake ni wa pili na wa tatu, tukaona kwamba watang'aa kama nyota. Bwana asifiwe. Na kitu ambayo inanifurahisha, nyota si nyota, kila nyota hung'aa kwa mujibu wake. Basi siku ya leo ningependa tuangalie sasa hii kazi, kwa sababu tunaambiwa there is a Macedonian cry ama there is a Macedonian call ambayo inaitana kutoka kila every quarter. Tunaposoma Spandel Magan page 176 inasema kwamba the Macedonian cry is coming from every quarter. Kwa hivyo basi tunaposikia hii mwito ambayo the Macedonian call, basi Mungu anahitaji watu ambao watajitolea kutekeleza hiyo kazi. Basi siku ya leo ningependa tuone jinsi Kristo aliweza kupeana mfano ambao ni mfano tunaweza itumia kwa kutekeleza hii kazi. Ningependa tuende katika Luka 8 mstari wake ni wa 4 ambayo inaitwa the parable of the sower. Lakini kabla tujasoma hiyo, ningependa msomee katika kitabu cha unabii ama roho ya unabii ambayo inaitwa Christ Object Lesson page 33 paragraph 1. Alipokuwa anapeana the comment kuhusu the parable of the sower, anasema kati ya ile mafumbo ambayo Kristo aliweza kuyatumia, hii ndio parable ambayo hakika haijaweza kufahamika sana. Na anasema kwa sababu ya hiyo hatujaweza kufanya kazi jinsi inavyostahili, kwa maana hatujafahamu sana ule mfano ama mfumo ambao Kristo aliweza kutuachia. Hebu soma, inasemaje?
By the parable of the sower,
By the parable of the sower.
Christ illustrates the things of the kingdom of heaven and the work of the great husbandman for his people.
Naam. Naam.
Like a sower in the field, he came to scatter the heavenly grain of truth, and his parable teaching itself was the seed with which the most precious truth of his grace was sown.
Yes. Yes. Yes.
Because of its simplicity,
Hapo ndio ningependa. Inasema because of its simplicity. Yani unaona tu simplicity kwa Kiswahili nasemaje?
right?
Urahisi. Asante, kwa sababu ya urahisi wa hii mfumo ambao Kristo aliweza kuitumia.
The parable of the sower has not been valued as it should be.
Soma. The parable of the sower, it has not been valued ama haijachukuliwa kwa mkaza sana ile ambayo inafanya nini?
Inafaa kuwa.
Inastahili. Hebu soma.
From the natural seed
Sasa Kristo anasema from the natural seed, jinsi inavyoweka katika udongo.
cast into the soil, Christ desires to lead our minds
Yaani Kristo alikuwa anataka kuyachukua mafikira zetu, tuweze kuchukua mafikira kama vile mpanzi anapoenda anapanda kutumia ile mbegu.
to the gospel seed,
Vivyo hivyo Kristo alikuwa anajaribu kuyachukua mawazo yetu tuweze kuona jinsi tunaweza panda mbegu ya Injili. Soma.
the sowing of which result in bringing man back to his loyalty to God.
Yaani ile ambao kupanda ambapo kunaweza mfanya mwanadamu ama tuweze kuleta wanadamu ama mwanadamu aweze kumrejea ama aweze kurejea kwa ule ambaye aliweza kufanya nini? Kumuumba na aweze kuwa royal, tunasema kwa Kiswahili.
Loyalty to God. Kujulikana.
Naam.
Inasema,
Naam.
he who gave the parable of the tiny seed is the sovereign of heaven, and the same laws that govern earth,
Naam. Underline those words. The same laws, yani zile masharti. Soma.
that govern earthly seed sowing,
Zile masharti ambao huwa zina govern the earthly seed. Ndio anafanya nini?
govern the sowing of the seed of truth.
Ndio, soma.
By the Sea of Galilee accompanied
Thank you so much. Anasema zile masharti ambao tunazina govern the sowing of the earthly seed inaweza kutazamia ama inaweza tusaidia kuangalia the same the rules ambazo tutatumia kusow the gospel seed. Bwana asifiwe.
of truth.
Ubarikiwe sana mtumishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla uweze kupanda, kuna kitu cha kwanza ambao kinastahili kufanyika. Kwanza jana ndio maana nikachukua hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza ni mpanzi mwenyewe lazima afanye nini? Ajiandae. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Kabla uende kupanda, lazima mpanzi mwenyewe aweze kujiandaa. Na tukaweza kuona njia ambayo mpanzi anaweza kujiandaa ni ile njia ya kufanya nini? Kujitakasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpanzi, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo tunastahili kuitekeleza ama ndio kazi ambayo tunastahili kuifanya, mimi na wewe lazima tuishi maisha ambayo hakika ni maisha ya kipekee, maisha ambayo ni ya kujitakasa, ama maisha ambayo tunasema mimi ni vyote. Testimonies to Ministers page 389 paragraph 1, tunafika mahali ambapo tunasema Christ is the first, Christ is the last, and Christ is the everything. Hiyo ndio maana tunaita the consecration. Ndio maana Paulo akasema, tulisoma jana katika Warumi 12 mstari wake ni wa kwanza, I beseech thee brethren by the mercies of God, present your bodies as a living sacrifice. The first step is consecration. Kwa hivyo lazima mpanzi hata kabla hajaenda kupanda hiyo mbegu, kwa maana huwezi kwenda kupanda kama mwenyewe hujajiandaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi anapokuwa amejiandaa, kitu cha pili, yeye akiwa katika mafikra zake, hilo wazo, kama sisi tunaenda kwenda kupanda the gospel seed, lazima sisi tujiandae na tukaona njia ambayo tunaweza jiandaa. Ya pili, hiyo tuliangazia jana, lakini kuna hatua ya pili pia, lazima aandae nini? Udongo. Bwana asifiwe. Angapi tuko pamoja? Ya kwanza lazima aweze kujiandaa. Ya pili lazima afanye nini? Aweze kuandaa nini? Udongo. Na hiyo ndio mada ya siku ya leo, kuandaa udongo. Kwa sababu jana tuliangazia jinsi mpanzi anaweza jiandaa, lakini sasa kuna hatua ya pili ambayo ni kuandaa udongo. Kwa maana hebu soma katika Wagalatia 6 inasema, hebu soma Wagalatia 6:7-8. Biblia inasemaje? Yule amefika pale nitashukuru sana. Nashukuru sana. Yule ambaye atafika pale nitashukuru.
Inasema, tena tusichoke katika kutenda mema,
Nasemaje? Tena sikiza, tena tusichoke kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake
kwa maana tutavuna kwa wakati wake.
tusipozimia roho.
Naam.
10.
Tunaambiwa kwamba we shall reap what you do what you sow. Kwa hivyo usipochukua muda wako kuweza kuandaa udongo, hakika kutakuwa na nini? Magugu. Bwana asifiwe. Ndiposa lazima uweze kuchukua muda kuweza kuandaa udongo, na tukaona udongo unaashiria nini? Ili uweze kupata mazao ama uweze kupata mapato ambao ni safi. Ndiposa Paulo akaweza kuambia katika Wakorintho wa pili 9 mstari wake ni wa 6. Hebu soma pale. Wakorintho wa pili 9 mstari wake ni wa 6. Kama umefika pale sema amina. Wala umefika pale sema amina. Ama unaweza sema nisubiri tu kama hujafika pale. Wakorintho ni wa pili 9 mstari wake ni wa 6. Biblia inasemaje?
Inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Naam. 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 Naam.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Asante, ubarikiwe. Kwa hivyo kila ambao najaribu kusema hivi kabla, kwa sababu huwezi kwenda kupanda mahali ambapo hujafanya nini? Hujatengeneza, si ni kweli? Kwa hivyo kuna the preparatory steps ambao unastahili kufanya ili uweze kufanya nini? Uweze kupata mavuno ambao ni tele. Bwana asifiwe. Ningependa sasa Matthew chapter 13 verse 3. Jesus Christ alipeana nini? Ama what directive did Jesus Christ give to the sower? Kwa sababu tumeenda kupanga, sisi ndio ambao tunaenda kufanya nini? Kupanda. Lakini kuna amri gani ambayo Kristo aliweza kupeana kwa yule mtu ambaye anaenda kupanda nini? Kupanda. Matthew chapter 13 verse 3. Ni amri gani ambayo Kristo aliweza kupeana kwa mpanzi ama the sower ambaye anaenda kupanda the gospel seed? Biblia inasemaje?
Akawaambia mambo mengi
Sasa Kristo akawaambia mambo mengi.
kwa mifano,
Alikuwa anawaambia mambo mengi kwa mfano.
akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Akasema, tazama. Oh, Kristo alisema nini kuhusu mpanzi? Oh, kwa hivyo mpanzi hakai mahali pamoja. Kwa hivyo mpanzi alifanya nini? Kwa hivyo ili tuweze kwenda kupanda hata kama ni shambani ama tuende kupanda injili ama the gospel seed, lazima mpanzi ambao mimi na wewe lazima tufanye nini? Amen. Kwa kimombo inasema he said, behold, a sower went Forth. You must go forth in order for you to sow. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpanzi alitoka akaenda. Bwana asifiwe. Ndiposa and Genesis chapter 12, Abraham. Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Ama kabla hujasoma Genesis chapter 12, ningependa niende pole pole. Kwa sababu in the parable Matthew chapter 13 verse 3, Christ is saying, ama Kristo anasema mpanzi alifanya nini? Alitoka akafanya nini? Akaenda. Lakini katika hiyo mfano ama katika hilo fumbo, huyo mpanzi alikuwa anaashiriwa ni nani? Christ Object Lesson page 36. Roho ya unabii inaweka kwa wazi huyo mpanzi nani, na secondary application ni kwa nani? The primary application ni kwa nani and the secondary application ni kwa nani? Sikiza. Christ Object Lesson page 36 paragraph 1. Sikiza, Biblia inasemaje? Roho ya unabii inasemaje?
The sower went forth to sow.
The sower went forth to sow.
In the east state of affairs was so unsettled, and there was so great danger from violence that the people dwelt chiefly in walled towns.
Yes. Yes.
And the husbandmen went forth daily to their labor outside the wall.
Yes.
So Christ,
So Christ, sikiza sasa, is making a comparison. So Christ, kwa hivyo Kristo, soma.
the heavenly sower,
Sikiza, yani bibi ama roho ya unabii inaita Christ the heavenly sower. Kwa hivyo the original sower ni Kristo ambaye alikuja. Sikiza, inasema so Christ the heavenly sower did what?
Went forth to sow.
Went forth. Sikiza, hata Kristo mwenyewe ambaye the heavenly sower, he went forth. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the original sower is who? Jesus Christ. That is on a primary perspective. Lakini pia on the secondary perspective, he calls his ministers ama anaita watumishi wake wawe nini? Wapanzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kabla watumishi wake hawajapanda, they must do what? Go forth. Yaani lazima waondoke wakafanya nini? Wakaende. Genesis chapter 12. Ningependa kutoa mfano. Genesis chapter 12 verse 1. Hebu sikiza. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukiwa katika sehemu moja tu. Lazima uondoke. Ndiposa alipomwita Abrahamu alisema maneno haya.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Sikiza. Bwana akamwambia Abrahamu, oh, toka
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako,
na ufanye nini? Sikiza, kwa hivyo kwa kimombo inasema get thee out. Kwa hivyo mpanzi ama yule mtu ambaye amejitoa kwa kazi ya Mungu ama anataka kuenda to plant the gospel seed, lazima aweze kufanya nini? To go forth. Yaani lazima afanye nini? Aondoke na akafanya nini? Akaende. Bwana asifiwe. Huyo ni mfano wa Abraham. Twende Paulo. Acts chapter 22 verse 21. Acts chapter 22 verse 21. Acts chapter 22 verse 21. Tunaona I saw he went forth. Hakuketi tu. Lazima atoke. Ndio maana tunamwona wito wa Abraham alipo akaondoke. Paulo je, aliambiwa nini? Anapeana a summary of life. Anasema nini? The book of Acts chapter 22 verse 21. Biblia inasemaje?
Naye akaniambia, nenda zako,
Naye akaniambia, oh, nenda. Hebu nenda kwenye Biblia ya Kiswahili, yaani ya Kimombo, King James Version. Nasema, and he said unto me, depart for I will send.
And he said unto me, Depart, send thee
Kwa hiyo a sower went forth.
forth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ili tuweze kuwa the sower ama tuende kusow the gospel seed, we must go forth. Yaani lazima tutoke tufanye nini? Tuende. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja hadi pale? Ndio maana our pioneers James White, Ellen White, they had to go forth. Ukisoma Testimonies Volume 1 page 175 tunaambiwa they went forth. Ndio maana unaposoma historia ya kanisa, unaposoma kama James White, wacha nitoe tu mfano. James White mtu ambaye aliweza kujitolea kwa kazi, kufanya kazi kwa vile vyote ambavyo vilikuwa navyo. Aliweza kuanzisha the hii ambayo tunaita the printing. Walianza kuprint some booklets walikuwa wanaitwa Present Truth.
Bwana asifiwe. Watu ambao walikuwa wamejitolea because they knew the value of going forth. J.N. Andrews ambaye is the first missionary overseas of the Seventh-day Adventists. He went forth, a young man, brilliant, godly, yani kijana ambaye alikuwa ameweza kujitolea at the age of 21, a young who can recite, alikuwa anaweza kutoa Old Testament yote kutoka kwa akili. J.N. Andrews. How can I, yani naweza msahau Stephen Haskell ameandika vitabu ambavyo ni za kutufurahisha. Cross and the Shadow. Talk about the Seers of Patmos. Daniel, the book of the story of Daniel the prophet.
The story of
Vitabu ambazo ni manufaa sana. Watu kama the pioneers ambao walikuwa wanafahamu the value of going forth. Bwana asifiwe.
Amen.
How can I forget about J ama Joshua V. Himes ambao alipopata ujumbe about the Millerite movement aliweza kuyauza yote ambayo alikuwa nayo ili aweze kushikana na Father Miller aweze kutamatisha kazi. Watu ambao wali understand the value of going forth. Kwa hivyo the sower, he went forth. Bwana asifiwe.
Amen.
Vivyo hivyo watumishi wa Mungu ambao wanaishi katika hizi nyakati za mwisho, they need to do what? Lazima waende, they need to go forth. Lakini si kuenda tu, as you are going forth tu ni kuenda tu. It also means you need to get out of your ideas. Hebu soma Christ Object Lesson page 36. Inasema ile kutoka, si kutoka tu umeenda tu, lakini your whole being lazima uweze kufanya nini? Kuondoka. Hebu soma Christ Object Lesson page 36. Paragraph 2.
Paragraph 2 inasema, Paragraph 1.
Paragraph 1. Yes.
The sower went forth to sow.
Yes.
Hiyo ni ile tulisoma.
Paragraph 2 ambapo imesema so those who are called to unite with Christ, ambayo inasema paragraph 2 kwa mwisho mwisho.
So those who are called,
Kwa hivyo inaposema imetoa mifano ya watu ambao wakati waliitwa waliweza ku go forth. Sasa inasema ina make an application kwetu. Inasema nini?
So those who are called to unite with Christ must leave all.
So those who are called to unite with Christ must leave some.
All.
Must leave some.
Yote.
How many is all?
Yote.
How many is all?
Yote.
They must leave all. Yani lazima waweze kuacha yote.
Yote.
Sikiza, inasema in order to follow who? Him. Sasa sikiza, inasema all associations. Yani zile
Mahusiano yote.
mahusiano ya kale, all associations must be broken up. Yani lazima aweze kufanya nini? Kuvunjwa. Plans of life must be done what? Relinquished. Yani ile mipango ya maisha lazima tunapoitwa ifanye nini? Waachane nayo. Earthly hopes surrendered in toil and tears, in solitude and true sacrifice. Must the seed be done what? Sown. Kwa hivyo when it means go forth, si tu kwenda, lakini in your mind you need to go forth. Bwana asifiwe. Yaani nasema si tu kwenda, lakini katika mafikira zako nawe zinastahili kuwa na pamoja nawe, lazima uende forth. Bwana asifiwe.
Amen.
Christ Object Lesson 229 inapotamatisha hiyo ndio tuingia hatua ya pili. Christ Object Lesson page 229 nasema maneno haya. Christ Object Lesson page 229 paragraph 1.
Paragraph.
Umefika pale, ningependa ushukuru sana.
Amina.
Paragraph 3.
Inasema hivi,
Sasa mtu anaweza kuwa anauliza, why should we go forth? Mbona tuende ama mbona tuondoke? Sikiza, Biblia inatuambia suluhu, mbona sisi tuondoke bali wao wasije? Kwa sababu tunaweza kuwa tunaketi tunasubiria watu waje kwetu, kwa sababu tunafahamu kweli watu waje kwetu, mbona tuweze kuondoka? Sikiza, Roho Nabii inatupatia suluhu. Soma.
we are not to wait for souls to come to us.
Oh, we are not to wait for soul to come to us. Yani hatustahili kusubiria watu waje. Hatustahili kusubiria watu waje. Ndio maana the sower did what?
Went forth.
Went forth.
Ndio maana the sower did what? He went Forth. He did not sit down to wait for Saul to come to him. The sower went forth. Yani sower alitoka akafanya nini? Akaenda.
We must seek them out where they are.
Oh, we must. Must inamaanisha nini?
Lazima.
Lazima. We must do what?
Seek them.
Seek them. What does the word seek mean?
Tuwatafute
Lazima tuwatafute. Wapi?
mahali walipo.
Sikiza, ndio maana the sower he went forth. Lazima tuwatafute mahali walipo. Soma.
When the word has been preached in the pulpit,
Wakati kama leo tunasikiza watu na watumishi wa Mungu wanahubiri katika pulpit. Sikiza, wakati neno limehubiriwa katika the pulpit, soma.
the work has but just begun.
Hapo ndio kazi imeanza. Bwana asifiwe. Sikiza, yani when the word has just been preached on the pulpit, that is just the beginning. Yani hapo ni mwanzo. Kazi mingi si katika pulpit. Na are soma inasema nini?
There are multitudes
Kuna watu wengi, they are multitudes,
who will never be reached by the gospel.
yani ambao hawawezi fikiwa unless it is carried to them. Ndio maana the sower must go ili waweze kufanya nini? Kufikia. Bwana asifiwe. Amen. Najua going forth, hii ambayo tunasema they need to go forth, it means unatoka from your ideas, you go to the people where they are. Bwana asifiwe. Amen. Hebu soma Mount of Blessings. Unajua hiyo quote inanibariki sana. 134. Mount of Blessings 134 paragraph 3. Mount of Blessing 134 MB 134 paragraph 3. Sikiza. Inasema nini? 134 paragraph 3 Mount of Blessings. Na sikiza inasema namna gani?
Inasema hivi, in your associations with others,
Wakati ule ambao ule maunganiko yenu
put yourself in their place.
sasa unapowafikia, put yourself in their place.
Enter into their feelings,
Enter into their feelings, their difficulties, their disappointments, their joys, and their sorrows.
their difficulties, their disappointments, their joys, and their sorrows.
Then identify yourself with them.
Identify
And then do to them as well.
you to exchange places with them.
That quotation, it speaks a lot. Yani hiyo the roho ya unabii inasema unapoenda jaribu kujiweka katika hali yao ili uone njia ambayo ni ya mwafaka kuweza kuwafikia. Na kumbuka hiyo ndio kazi ambayo tunastahili kufanya kabla historia ya dunia haijaweza kufanya. Bwana asifiwe. Lakini ili uweze kuwafikia lazima uweze kujua hali ya watu. Bwana asifiwe. Ndio maana you need to reach the heart. You need to reach the heart. Hebu soma Proverbs 23 verse 26. According to Solomon, ama kulingana na Solomon, which part kama wewe ambao unaenda kuweza kuplant the gospel seed, unastahili kuangalia sana kufika. The message it can unaweza fikia emotions. Unaweza kuwa una target the emotions, lakini the best place to hit is the heart of the person. Hebu soma Proverbs chapter 23 verse 26.
Mwanangu, nipe moyo wako.
Mwanangu, nipe moyo. Wapendwa, the part that we should aim is the heart. My son, give me thine heart. My son, give. Kwa hivyo the heart. Unajua tunaambiwa, hebu soma Gospel Workers 193. The heart. Unapozungumza na mtu, kuna wale ambao like ecumenism movement, they aim to elevate the emotions, the lower powers to be overpowered by the higher powers, to be overpowered by the lower powers, passions and propensities. Lakini Mungu anataka the higher powers to rule over the lower powers.
190.
193, Gospel Workers 193. Your success. Inasema wale ambao kali, kwa hivyo tunapoenda kukutana na watu, tunaenda kufanya hii kazi, inasema your success will not depend so much upon your knowledge. Knowledge is good, but inatuambiwa your success will not depend so much upon your... Si kama umefika pale. Inasema nini?
Your success will not depend.
Your success. Wapenda, kuna vitabu viwili nimekuwa nikisoma, hata nimekuwa nikiongea na ndugu yangu. Kitabu ambacho inaitwa Evangelism na kitabu anaitwa Gospel Worker. Ni vitabu ambao tukivisoma na Roho wa Mungu aweze kutusaidia, Hakika tutafanya kazi ambayo ni kubwa sana. Inasema your success will not depend so much upon your knowledge and accomplishment as upon your ability to find your way to the heart.
Knowledge and accomplishment as upon your ability to find
Kama njia yako ya kuweza kufikia heart ya mtu, unaweza kumfikia, kuweza kumzungumza the present truth to the heart. Inasema nini? How are you going to reach the heart? Ama kwa njia gani ambao unaweza fikia the heart ya mtu? Inasema nini?
By being social and coming close to the people.
Oh, by being social. Bwana asifiwe. Social hiyo inamaanisha nini, mtumishi? Social inamaanisha nini?
Ni mtu ambaye akona
Ushirika.
Amina, ushirika na watu. Hiyo ni ya kwanza. And coming close to the people. Then you will turn the current of their thoughts more readily than by the most able discourse. Unapofika watu karibu, katika ile hali ya kuwa na watu karibu, basi unaanza kuwazungumza about the first angel's message perhaps. Unaanza kuwazungumza, you have won their confidence, then you will start sharing. Yaani utakuwa umeweza kuwafika karibu na hakika wameona huyo mtu anatujali. Huyo mtu hakika ana na hisia njema kwetu, na hakika watakupea fursa ya kuanza kuwazungumza ama kuzungumza pamoja nao ujumbe wa sasa. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaambiwa, hebu soma Education page 162. Inasema success in every line depend ama it is defined by a definite aim. Ili uweze kufanikiwa katika hali yoyote lazima uwe na definite aim. Hebu inasema aje?
Education 162
262 paragraph 1. Sikiza. Education page 262 paragraph 1. Biblia inasemaje? Ama roho ya unabii inasemaje?
Katika 262 inasema hivi,
Aha. Inasema hivi.
there's one thing I do. 262.1, the life work.
262.1. Yes.
There's one thing I do.
Yes.
Success in any line demands a definite aim.
Success in every line. Success in any line. Aina any line ambao unafanya, success in any line demands a definite aim. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona tuko pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo basi tumeona lazima uweze kuenda ama the sower must go forth. Na anapoenda go forth anastahili ku aim which part?
Definite.
Anastahili ku aim which part? The heart. Amen. You need to aim the heart. Bwana asifiwe. Lakini we have different types of hearts. Amen. Ndio maana the parable of the sower tunaashiriwa different types of the hearts ambao utakutana nazo. Matthew chapter 3, 13. Tuangalie hati ya kwanza. Matthew chapter 13 verse 4 to 5. Nasema nini? Tuanzie verse 4. Matthew chapter 13 verse 4. Na muda wangu kisha mtaniarifu. Naam.
Hata alipokuwa akipanda mbegu,
Sikiza. Hata alipokuwa akipanda mbegu.
mbegu nyingine ilianguka karibu na njia.
Oh, kwa hivyo kuna ile ambayo ilianguka katika wapi? Njia. Ama kwa kimombo inasema wayside. Remember these are the different hearts. Ya kwanza ilikuwa wapi? Wayside, na tutaona the attributes za hiyo heart. Soma.
Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka katika njia, ndege wakaja wakazila.
Naam. Amen. Ya pili, verse 5, the first heart is a wayside heart. Ya pili, verse 5.
Nyingine zikaanguka penye miamba,
Ingine oh, kuna ile imelinganishwa na miamba ama kwa kimombo stony places hearts. Verse 7.
pasipokuwa na udongo mwingi.
Ya kwanza ni ile katika wapi? Sijui kama tuko pamoja. Ya kwanza ni ile katika wapi? Hey, sijui kama tuko nyuma, tuko pamoja. Ya kwanza ni ile ilianguka katika wapi?
Kando ya njia.
Kando ya njia. Ya pili,
Miamba.
kwa nini? Kwa mawe ama miamba. Ya tatu, verse 7.
Nyingine zikaanguka kwenye miiba.
Oh, kuna ingine ambayo ni katika wapi? Verse 8.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri.
Ingine ikaanguka katika nini? Udongo mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo we have different types of heart. Lakini tumepewa onyo fulani kuhusu naturally the human heart katika Jeremiah chapter 17 verse 9 is deceptive. Bwana asifiwe. Ndio maana kama sower unapoenda kufanya kazi ya evangelism, Lazima uweze ku analyze which heart am I dealing with. Hebu soma Jeremiah chapter 17 verse 9 inasema nini? Yeremia 17 mstari wake ni wa 9.
Nasema hivi, moyo wa mtu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Inasema nini? Moyo wa mtu huwa mdanganyifu. Naam.
una ugonjwa wa kufisha,
Uko na ugonjwa wa kufisha.
nani awezaye kujua?
Allah, unasikia hata inasema nani anaweza kufanya nini? Kujua. Maji. Sasa tunapoona moyo wa, unajua the human heart without Christ in the heart is void. Amen.
Amen.
That's why it's like the condition in Genesis chapter 1. It's void. Amen. Ndio maana sasa kuna kitu ambayo inastahili kufanyika. Hosea chapter 10 verse 12. Hilo ni fungu zuri sana. Kwa sababu umejua the nature of the human heart. Kwa hivyo kama wewe mpanzi unapoenda unapokutana na hizi mioyo mbalimbali, unastahili kufanya nini? To break the barrel. Hebu soma hiyo basi.
10:12 Hosea.
Naam.
Jipandieni katika haki,
Sikiza, jipandieni katika haki.
jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana.
Naam. Vuneni kwa fadhili. Wapendwa, kwa kimombo inasema break up your barrel.
Ground.
Lazima uchukue muda to speak to the heart. Lazima uweze kuanalyze, then you understand the best remedy. Amen.
Amen.
Wacha tuone mfano wa Kristo. Sitaki ndio nimalize. Kristo alikuwa anafanya namna gani? Evangelism 101. Kristo alikuwa anafanya nini? Ministry of Healing 143. Ningependa uone vitu ambao Kristo ama njia ambayo Kristo alikuwa anafanya kazi ya evangelism. How was Christ doing the work of evangelism? Ministry of Healing, page 143. Kama umefika pale, sema amina. 143.
Evangelism.
Ministry of Healing 143. Kuna hatua tano ambazo Kristo alikuwa anazifuata. Na hakika wapenda, tukifuata hizo hatua kutakuwa na mazao tele katika gana ya mbinguni. Hebu soma 143.
Katika MH 143 inasema hivi katika paragraph
Naam. Paragraph 3. Anasema hiyo ndio njia pekee yake inaweza kutupatia ushindi. Paragraph 3 inasemaje?
Christ's method alone will give
Yaani inasema njia ya Kristo peke yake ndio inaweza kutupatia nini?
True success.
Hebu sikiza, hebu sikiza, hebu soma vizuri.
Success.
Christ's method alone
Yaani njia ya Kristo peke yake.
will give true success.
Hivyo kuna false success. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa Christ method alone is the one which can give us true success.
Yaani njia ya Yesu peke yake ndio inaweza kutupa mafanikio.
Kwa hivyo inamaanisha kuna njia nyingine ambayo tunaweza kupata mafanikio lakini si ya nani?
Yes.
Ndio maana nasema njia za Kristo peke yake ndio inaweza tupatia mafanikio ambayo ndio kweli. Sasa sikiza, njia ya Kristo ilikuwa gani?
The Savior
Sikiza sasa, tunaambiwa njia ya Kristo. Sikiza, the Savior.
mingled with men.
Oh, number one, the Savior mingled with, yani kwa Kiswahili nasema namna gani?
Mwokozi alitangamana na watu
Alitangamana na nini? Na watu. That is the first thing, the first principle that Christ mingled with the people. Yani alitangamana na watu. Ya pili, oh, as one who desired their need.
as one who desired their good.
Yani naashiria he showed sympathy. Amen.
Amen.
He showed sympathy. In order for us to win souls, we ought to show the aspect of sympathy. I heard mtumishi akisema alipokuwa Tana River, hiyo mfano ilikuwa bora sana. Alipofika pale akaona their needs, then wakaanza kutuma vitu pale. Si ni kweli? You show the aspect of sympathy. Ya tatu ilikuwa ni gani?
He showed his sympathy for them, ministered to their needs,
Naam. Oh, wakati aliule waonyesha, then akaanza kufanya nini? Kuminister kwa ile ambao ile nyama ambayo ilikuwa limewagusa. Then Christ started ministering unto them. The fourth,
and won their confidence.
ya nne sasa akaweza kuwin their confidence. It is very difficult to preach or to someone who you have not won to their confidence. That is Christ's method. Once he won their confidence, what was the last step? Ama hatua ya mwisho ni gani?
Then he bade them follow me.
Imagine. Ya mwisho basi wakati alikuwa ame win their confidence, basi akawaambia follow me. That is your plan. Christ's method alone can give us true success.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa njia ya Kristo.
Imagine, hii ndio ilikuwa Kristo. Barikiwe. Pale tamatishe nikisema hivi. Njia ya Kristo na njia ya Kristo peke yake ndiyo inaweza tupatia matunda katika kazi yetu, katika kazi ya evangelism, tukitumia mfano bora ambao ni wa Kristo na Kristo peke yake. Wacha nipeane mfano mmoja. Kristo alikuwa anakuta watu mahali ambapo walipokuwa. Bwana asifiwe. Kristo, kuna hali mbalimbali ambao Kristo, nisomee the last quotation we pray. Desire of Ages 151. Kristo alikuwa anakuta watu mahali ambapo walipo. Hebu soma Christ of the Desire of Ages 151, the last quotation.
Katika DA 151 paragraph 1 inasema hivi: In both the Old and the New Testament, the marriage relation is employed.
Naam, 151 inasema hivi. Aha. Naam.
The marriage relation is employed to represent the tender and sacred union that exists between Christ and his people.
Naam.
To the mind of Jesus, the gladness of Paragraph 2 inasema, Jesus saw in every soul.
Paragraph 2, paragraph 2. Jesus. Wapendwa, naambiwa Kristo aliona katika kila mtu a soul to whom must given the call to his kingdom. Amen.
Amen.
Yaani Kristo kwa kila mtu hakuwa anabagua. Aliona kwa kila mtu ambaye alikutana naye, aliona mtu ambaye anastahili kupata injili.
Amen.
Sijui kama hiyo itasaki na wakati. Inasema that Christ Jesus saw in every soul one to whom he must give the call of the kingdom. He reached the heart of the people by going among them as one who desired their good. He sought them in the public streets, in private houses, on the boats, in the synagogues, by the shores of the lake, and at the marriage feast. He met them at their daily devotions and manifested an interest in their secular affairs. He carried instruction in the household, bringing families in their own homes under the influence of his divine presence. Yaani Kristo aliona kila mtu ambaye alikuwa anakutana naye ni mtu ambaye anastahili ama ni kila mtu ambaye anastahili kupata the call, the invitation called the kingdom. And that is Christ's method. And we have been told ama tumeweza kuambiwa it's Christ's method alone that can give us true success. Na Mungu atubariki. Amen. Tuamini na tuombe. Baba yetu, tuna wingi wa shukrani kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Asante kwa sababu umetufunza ya kwamba njia yako na njia yako peke yako inaweza tusaidia na ushindi. Tumeona kipengele cha kwanza, lazima mpanzi aweze kuondoka. Na hakika tumeweza kuona kwamba kuondoka kwetu ni kutoka katika mafikira zako na kuweza kuwa na ile nia ambayo ilikuwa katika Kristo Yesu. Kwa sababu hiyo nia ndiyo ambayo itatusaidia ushindi katika hii kazi ya kuokoa nyoyo za watu. Tuombe utusaidie. Labda kuna mahali ambao tumeweza kuwa tumefanya ama tumeweza kutekeleza kinyume na mapenzi yako. Tuomba msamaha na tuombe uweze kutusaidia ili tuweze kuishi na maisha yetu yawe yanadhihirisha kwamba hakika kuna ubadiliko ama kuna badiliko katika maisha yetu. Tuomba utusaidie wale ambao tunakutana nao siku baada ya siku, tuwe mibaraka kwao, kwa sababu kwa njia hiyo tutapata nafasi bora ya kuweza kuzungumza nao kuhusu ujumbe wa sasa ambao ni ujumbe wa malaika watatu ambao unakusudia uweze kufika ulimwenguni kote. Tusaidie kila siku, tusaidie tuweze kufanya hii kazi kwa uaminifu na ukamilifu, sababu hilo ndio ombi letu. Tumeomba kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.